Kulikuwa na mchezo, mlikuwa mnacheza na Mbeya City pale Mbeya na hatimaye mkaondoka na sare ya bila bila, lakini kelele zimekuwa nyingi sana, timu haichezi vizuri, timu imekosa matokeo kama watu walivyokuwa wanataraji.
Kama walivyosema Dar es Salaam Yanga Afrika jana ilikuwa na mechi moja moja ngumu sana mkoani Mbeya. Kwa sisi ambao tunapenda Yanga tunajua mechi ya Yanga na Mbeya City inakuwaje, kwa sababu ni timu ambayo imeonyesha moja kwa moja akicheza na Yanga inaonyesha upinzani wa hali ya juu sana. Nilijua mechi itakuwa ngumu, lakini kwa bora timu yetu ilikuwa na imani tutapata matokeo, lakini mwisho wa siku tutapata alama moja. La kusema mpira hujapendeza, mpira hujakuwa vizuri, hayo ni maoni yao, ila nachojua mimi kwamba Yanga amecheza mchezo mmoja jana, imepata alama moja, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kilio kikubwa ni mashabiki wa Mbeya wamesikika wakiimba kwamba hatumtaki kocha, hatumtaki kocha, yaani wamechoka na mpira ambao wanafundisha. Ni kwa muda mfupi tu, ikiwa hii ni mechi ya nne ya tano ya kwenye mashindano.
Mimi nadhani ile ni propaganda ambayo imeshaingizwa kwenye Yanga na kuna baadhi ya wanachama na washabiki wameshaipokea. Sasa kama kuna baadhi ya wanachama washaipokea, kazi kubwa ni nini? Kazi kubwa viongozi wetu kuweka pamba masikioni, kuendesha vile wanavyoona wao inafaa, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu akifukuzwa Yanga atakiwa mlipe mwalimu, lakini bado hakuna kosa ambayo mwalimu ameonyesha kubwa sana la kumfukuza katika timu yetu, kwa sababu tumecheza mechi mbili, tumepata sare moja, tumeshinda moja ya ligi kuu za klabu bingwa, tumeshinda mechi zote. Sasa sijaelewa wanataka nini, sijaelewa wao wanachokihitaji kikubwa ni nini? Sababu kama jana timu imecheza vizuri, imefunguka vizuri, kushambuliwa kwenye mpira jambo la kawaida, sio kwamba kila timu ambayo ikicheza maana yake haishambuliwi. Oh, bila Diarra kalifungwa, bila Diarra maana yake kwa Diarra alicheza maji maji, sasa jua Yanga hiyo. Na ndio maana alipo mshahara jana kwa sababu ya kudaka. Kwa hiyo hata kwa yeye akae tu asidake. Mimi nasema tubadilike wana Yanga, tuisupport timu yetu ili tufanye kile tunachokihitaji.
Wanasema siku hizi mnatembea na panado mnapoenda uwanjani.
Mimi Panado kutembea labda anaumwa malaria kwa sababu mtu hawezi kumjua labda anaumwa. Maana sio kila mtu ambaye anakwenda uwanjani kwenye Panado. Mimi sio kweli, siamini. Mimi siamini kwamba kwenda mtu anakwenda kuangalia Yanga anakwenda na Panado, kwa sababu kwa mechi ngapi ambazo anakwenda kwa Panado, mechi ngapi ambazo tumecheza? Sababu ndo msimu ndo kwanza, katika mechi 30 ndo tumecheza mechi mbili, bado kuna mechi 28. Tumwache mwalimu afanye kazi. Viongozi wetu hapo wataangalia pale ambapo wataona mwalimu anakosea, basi watafanya maamuzi. Kwa hiyo mtu ajua Gamondi atafukuzwa na Yanga, lakini si viongozi walijivisha baada ya kufanya analysis yao, wakaona kabisa kwamba kocha ana matatizo, wakamuondoa. Kwetu wasitaki kutuingiza kwenye vitu ambavyo havipo, kwa sababu sijui kuna mwandishi huyu kasema sijui nini. Alafu vile vile sisi wana Yanga inatakiwa tujue ile ni timu ya mpira. Kama timu ya mpira, yale ndio matokeo ya mpira. Sasa kama kuna mwana Yanga alikuja kwa malijua Yanga itashinda pia itashinda, mpira huko hivyo. Yaani kama kuna mwana Yanga alikuja kushangilia Yanga miaka hii minne akajua Yanga haitofungwa itatoa sare, huyo ndo ashapata hasara. Ule ndio mpira, na kila mwaka unavyokwenda msimu zinakuwa timu ambazo zinakuja tafuta zilotoka. Mfano mzuri mtu, yaani kiufupi naona hata mimi nashangaa hata hawa wanaosema mashabiki wa Mbeya. Mara ngapi tumekwenda sisi Mbeya kucheza na Mbeya City tukapata matokeo la yaani kesi mcheke. Tuna timu zote ambazo tunazungumzia zenye ubora. Mara mwaka gani? Hawakumbuki Msajigwa alipiga kelele pale, wapo 13, wapo 13 na mwenzake mwenye Zaila. Ndio alikuwa Mbeya City wale. Kwa Mbeya City timu ambayo imejipambanua kwamba akicheza na Yanga ipo tayari kupambana kwa jasho na damu, lakini wasifungwe. Haya, bado naendelea, takwimu zinasemaje? Nasema mechi tano tumeshinda mara moja. Jana umeongezeka mchezo wa sita. Bado napiga kelele tu. Kama mpira ameupenda juzi, ameamua kupenda mpira juzi kwa sababu Yanga imefanya vizuri miaka minne, wasitarajie kwamba Yanga haitofungwa. Yanga itafungwa, Yanga itatoa sare. Mwisho wa siku ataangaliwa bingwa alikuwa nani.
Kwa mwenendo huu tuangalie, tuone Yanga ikipita kwenye anguko kama lililopita Simba.
Mimi sijaona hilo anguko ambalo linalokuja ambalo nyinyi mnasema linakuja anguko. Kwa sababu ndio kwa tupo kwenye mechi ya pili. Sasa anguko linakujaje katika mchezo wa pili? Tusubiri tuone mwalimu anafanya nini. Nishakwambia viongozi wakiona afanye kile ambacho anachokihitaji, watamuondoa. Kuna mpita walimu wangapi Yanga Afrika?
Mechi ya pili, lakini wachezaji wanaonekana kama wamechoka sana kuliko maelezo. Inaonyesha ni wazi kocha ameshindwa kulikava viwango vya wachezaji.
Wewe ukiangalia mpira jana wachezaji walichoka. Uwanja ule mbovu wa kulimia mpunga, wala wachezaji wamechoka. Wamepambana kile kinachowezekana, mwalimu kafanya sababu kile kinachowezekana tupate matokeo. Mwisho wa siku
Kama ule uwanja mbovu wa kulimia mpunga, maana yake viwanja vya kulimia mpunga Tanzania viko vingi. Tunazungumzia Tabora, tunazungumzia uwanja wa kule Kigoma, Lake Tanganyika, tunazungumzia uwanja wa Mwanza CCM Kirumba, tunazungumzia uwanja wa Dodoma Jamhuri.
Nakwambia hivi, bodi ya ligi inapita kukagua viwanja. Mimi nina imani ile uwanja kama wataupitia tena ule uwanja kwa sasa hivi, wakati uliofika sisi Tanzania, kwa kama ilivyokuwa vile jana, ule uwanja ustahili kuchezewa ligi kuu au ustahili kuchezewa ligi kuu ule uwanja, sababu unakuonyesha kabisa katika ule uwanja sehemu ambazo zina nyasi mbichi hazizidi tatu.
Uwanja na nyasi zote zimekauka, wachezaji mpira. Wewe angalia Job akachukua mpira kabisa. Una maana Job atakudivu mpira, lakini kila akiangalia mpira dunda dunda anapiga mbele. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama viwanja vipo lakini havina ubovu kama ule. Hata wa Dodoma kama utakuwa uwanja, kwani viwanja vifungiwe?
Wa kwenu mzuri uko wapi lakini?
Ndio tunajenga, ndio tumekodi uwanja sababu unajua tumekuwa nao haufai. Na ndio maana tumekodi uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kujua una ubora. Kwa hiyo tukuona uwanja wa Morogoro bado hatujaenda kuukodi. Bado kwenda kukodi Tabora. Tabora mechi ya kwanza mchezo uwanja umefungiwa. Kwa nini? Sasa muangalie tulivyoambia hata ule unapaswa kufungiwa ule uwanja.
Mkiwa na timu nzuri ya mlalamiki, lakini mkiwa na timu ambayo ya kubumbabumba tu mnalalamika kuhusu viwanja.
Mimi nachokuambia ni hivi, sisi wote tunaangalia mpira, sisi wote tunapenda mpira. Ukiuangalia uwanja wa Sokoine Mbeya kwa ule uwanja uliochezwa jana, kama kweli mtu wa mpira utakubali kwamba ule uwanja ulikuwa uruhusi kucheza vizuri, na ndio maana wakuta sasa muda mwingine tunataka tuweke mpira chini, haiwekeki, lazima upige juu.
Mmehamia kwenye kiwanja baada ya matokeo ya Mbeya City kuwa magumu mnapokutana nao.
Nazungumza kama mimi Chamunda nakwambia, kwa kiwanja kile cha jana timu yetu imepambana 100%.
Tuseme ni uwanja au quality ya Mbeya City inawashinda.
Mimi nakaa nilivyokuambia mara ya kwanza, unajua katika mpira duniani kila nchi ina timu ambayo kaenda kucheza naye matokeo yanakuwa magumu. Ukiangalia Barcelona kwa timu Real Sociedad ndani ya miaka 15 hajaifunga. Tumesha ugundua timu ambazo zinatusumbua sasa hivi Tanzania, hiyo imeshuka daraja, imepanda daraja. Mbeya City alikuwa na Coast, lakini Coast tumemtafutia dawa yake. Alikuwa na EF, EF imeuzwa. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida katika nchi kupata timu ambayo ukenda wewe upate matokeo. Hivyo vitu vipo. Na sisi tumekubali kwamba Mbeya City na sisi wanacheza jihadi ili tusiwafunge, lakini nina imani timu yetu ni mzuri na tutafanya vizuri na ubingwa tutabeba bila shaka yoyote.
Kwa hiyo tukubaliane, shida sio uwanja, shida ni Mbeya City.
Wewe umeuliza swali kwamba quality ya Mbeya City ni mbovu, nimekuambia Mbeya City timu mzuri, lakini bado hata sisi uwanja ulitunyima fursa kucheza mpira tunaohitaji, kwa sababu sisi tunacheza mpira wa chini, mpira wa chini hauchezeki, tukawa tunapiga juu tu muda wote, mpira juu tu. Wachezaji mpira kuwa popo,
Lakini mmecheza Benjamin Mkapa, tumeshuhudia pila magimbi tu.
Tumepata matokeo, mpira magimbi, lakini matokeo yamekuja yamepatikana. Lakini nilikwambia kitu kimoja,
Nikuulize swali dogo, pila magimbi na pila la jana, lipi lilikuwa bora?
Mimi sijaona pila la magimbi na mimi najua Yanga anacheza mpira, sijajua pila magimbi imaanisha nini. Mimi nachokwambia nimeona Yanga Afrika imecheza jana, imepata alama 1 na alama 4 katika michezo miwili. Tunakwenda kupambana kesho, tunatetea ubingwa wetu na vikombe vyetu vyote ambavyo tumevichukua mwaka jana.
Shukrani sana.
Asante sana.